Thank you, Judy. On behalf of the family, we thank you so sincerely because we have been in that committee with you for all those 3 months organizing this committee. Somebody asked me the other day, why the Democratic Party do these things last year and this year. I look at him nikanyamaza. Akasema Kibaki alikuwa na kitu inaitwa PNU na NARC. Akasema, nikamuuliza yeye, wewe ulikuwa na bibi ngapi? Huyo mtu akanyamaza. So we always recognized the first family, some of us, because Kibaki was elected to do that party twice. He was official opposition in this country ever be having, we have never had from the Democratic Party official opposition. Hii ingine wakiingia tu kidogo namna hiyo wamenyakuliwa, wameingia kwa serikali. So this country, we have never had official opposition since 1997 up to 2001. Therefore, we are continue to remember that is our leader. He's the one who formed this party. So we shall continue with the family to remember him for all this. And there is something Mzee Munyao forgot it. One day, Mzee summoned us. Alimwambia huyu atulete. Mimi na Rose huyo na Matela. I wonder why Mzee calling us. And it was almost the last term, the last year of the first term. And it was on Saturday, 8 o'clock. Mzee Munyao was a minister for livestock. He told me, mkuje kabisa kwa ofisi yangu saa 2. We met him here, he met him there. And then we went with him up to State House. We met Mzee, yeye na State House controller, this tall man, what's his name? Murade. That person. Then haya, munaendelea namna gani na chama? Kameleza ile mambo yuko. Tuliongea mambo ya kumaliza, akasema sikizeni sasa, sisi tuko kwa serikali huko huko na nyinyi mko huko mnafanya kazi nyingine. Kwa hivyo hiyo chama mchunge, usiharibu hiyo chama. Inaweza kutokea kiongozi mwingine kuongoza hii nchi vizuri. That is his word from that mzee. Some of us, we have never forgotten that things. That is why tunang'ang'ana tu, tunashikilia chama isimalizike. At least when some of us we are around and we know that what we have been told that mzee, we say hiyo kitu isiishe. And I want to appeal leadership of Nyeri. I think most of you senior people, politicians mko hapa. Please, I plead to you. That constituency of Othaya, na hata ikiwezekana 2 MCAs iwe ichaguliwe na mtu kutoka Democratic Party, so that that continues, so that that continues of remembering that mzee, even if some of us were not there, we shall be continue to be there. Sasa kama mahali yeye ametoka mwenyewe, nyinyi mnaweka watu wengine, chama si inakuwa namna gani? Nani atakumbuka hii mzee jamani? Tafadhali, I plead to you, mwangalie huko now.